الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tuko katika kipindi cha mwisho cha darsa yetu ya at-takfir au fikru at-takfiri wa atharuhu as-salbi fi al-ummati al-islamiyya, fikra ya kukufurisha na athari yake mbaya katika umma wa Kiislamu. Tulieleza kwamba fikru takfiri ni moja katika ugaidi wa kifikra, ugaidi wa kifikra ambao ukimsibu mtu, ukimpata mtu, humsababishia ugaidi wa kihisia, ugaidi wa kivitendo, ugaidi wa kikauli, na athari yake ni mbaya katika umma wa Kiislamu. Tumeeleza katika darasa zilizopita historia na chanzo cha fikra hizi, tukapata kwamba fikra za kukufurisha Waislamu pasi na hatia na kuwaua wanadamu bila ya hatia kwa kuhalalisha damu zao na kupora mali zao au kuziharibu, fikra hizi ndiyo bid'a ya mwanzo kuzuka katika Uislamu, na waliosifika na fikra hizi ni makhawarij, lakini pia mashia arrafidha assabaiyun, na wao walikuwa katika fikra hizi ni waovu zaidi, yani rafidha, ani arrafidha. Mashia wao walikuwa ni waovu zaidi na bado ni waovu zaidi katika fikra hizi, kwa sababu wao yukaffiruna khiyara hadhihi al-umma, wanaokufurisha watu bora katika umma huu, ani bihim ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nakusudia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikra hizi ziliendelea mpaka katika wakati wa sasa zingalipo, lakini tulipojaribu kutafiti na kuliangalia jambo hili kwa undani, tukagundua kwamba kuna makundi yanahusika na kueneza fikra hizi, na hasa jamaa wanaitwa Jamaatul Ummi, jamaa mama, hizbu mama, ambao ni Jamaatul Ikhwani Almuslimin, kundi la Muslim Brotherhood, kwa mirengo yake mitatu: mrengo wa Kibanna wenye nazaa sufia, mrengo wa Kibanna wa Hasan al-Banna ambao una chembe chembe za usufi, na mrengo wa Al-Qutbiyya ambao wao hudhihirisha takfiri kwa wazi kabisa na kuhesabu jamii yote na ulimwengu wote, hakuna Uislamu, ni jahilia tupu, umma uko kwenye kufuru. Hata wale wenye kuswali wakanyanyua adhana misikitini, na misikiti ni sawa na mahekalu. Hizi ni fikra za Sayyid Qutb ambazo tumesema zimeshuhudiliwa na wakubwa katika wanawachuoni wa jamaa hiyo. Si maneno kwamba yamezungumzwa na mahasimu ikawa labda pengine wameelewa vibaya maneno yake, bali maneno haya yametoka kwa baadhi ya viongozi wapenzi na wafuasi wake kama vile Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Nilikusudia leo likuwa nije na kitabu Aulawiyatu Al-Harakati Al-Islamiyya ya Dr. Yusuf Al-Qaradawi ili nisome ibara hizo ndani ya kitabu hiki, lakini sikukumbuka kufanya hivyo. Kwa hiyo ni fikra ambazo zimepitia kwenye mirengo, kwenye jamaa hiyo kwa mirengo mitatu, na wa kwanza ni wa Banna, wa pili ni wa Al-Qutb, na watatu ni mrengo wa As-Sururiya wa Muhammad Surur Zain al-Abidin. Huu mrengo huu una naz'a ya kiansari sunna. Wafuasi wake wengi ni katika jamaatu Ansari Sunna al-Muhammadiyya, hasa kule Misri, Sudan na hata huko Afrika ya Mashariki. Wengi katika wao wameathirika na fikra za mtu huyu, kwa kuwa Muhammad Surur Zain al-Abidin amewaathiri wengi katika maduati ambao wanaonekana kuwa wana sura za sunna, kwa kuwa katika miji ya sunna na miji ya tauhid, kama vile Salman al-Auda, Safaru al-Hawali, Aidh al-Qarni, Ibrahim ad-Duwaishi na wengineo mfano wa hawa kina Abdurrahman, Abdul Khaliq, Adnan Urur na waman jara majrahum, mfano watu hawa. Huku kwetu fikra hizi zilikuja kwa kuwa watu wengi wakati wa vuguvugu wa kuenea fikra hizi katika Jaziratul Arab, ndipo walipopata fursa za kwenda kusoma katika nchi za Kiislamu, kwa sababu watu wengi waliosoma humu, waliokwenda Madina, waliokwenda Riyadh, waliokwenda Makka na hata waliokwenda Misri na Sudan, ni kipindi ambacho tayari kishatokea intifadha katika nchi zile za Kiarabu, na maikhwanul muslimin wengi wamekimbia katika nchi yao ya Misri wakaelekea katika Jaziratul Arabi, hasa almamlakatu alarabiyatu saudiya. Na Saudia kwa nia nzuri ikawapokea watu wale kama kina Muhammad Qutb. Muhammad Qutb kaka yake au ndugu yake Sayyid Qutb alipokelewa na serikali ya Saudi Arabia, akawa anaishi Saudia Jidda pale. Hawakujua kwamba wanatengeneza mazingira ya hatari. Kwa baadhi yao waliotoka Sudan, waliotoka Misri wakawa ni walimu katika jamiat miaka ya 60, kwa sababu wengi waliokwenda kusoma humu kuna miaka ya 60. Yani wa mwanzo waliokwenda kusoma humu ilikuwa ni miaka ya 60 na 70, kadhalika miaka ya 80. Lakini mwanzoni mwa miaka ya 90 zile fikra zikawa zimedhihiri kwa vijana wa Kisuudi sasa dhahir, hao niliowataja. Kwa fikra zikapenya katika vyuo vikuu vya Kiislamu, fikra pamoja na kwamba ukizitazama syllabus zilivyo ziko katika manhaji sahihi, lakini munafidhuna ni kina nani? Kina nani wanaosimama kuzitekeleza syllabus hizo? Ni maikhwan. Na jambo hili likaja likadhihiri zaidi baada ya vita vile vya Khaliji vya Gulf, baada ya Saddam Hussein kuivamia Kuwait, kisha zikatoka fatwa ikawa ana mpango wa kuingia katika baadhi ya nchi nyingine kama vile Saudia. Zikatoka fatwa za kuweza kutafuta msaada wa nchi za kimagharibi ili kumzuia Saddam. Baada ya kutoka fatawa za wanawachuoni za kuihalalishia serikali kuchukua hatua hizo kwa dharura iliyojitokeza, pale ndipo walipoanza kudhihiri sasa maikhwani wa kisururi wa Kisaudi. Pamoja na kwamba miaka ya 70, mwishoni wa miaka ya 70 na mwanzoni wa miaka ya 80, Wamisri wengi na Wasudani wengi na Wasuria wengi walifukuzwa Saudi Arabia kwa tukio la Juhaiman aliyedai kwamba yeye ni Mahdi na kusababisha maafa makubwa katika mji mtukufu wa Makka. Lakini hilo halikumaliza athari yao, kwa athari ile iliendelea, na ndio maana utakuta kwa asilimia kubwa watu waliokwenda kusoma katika nchi hizo nilizozitaja kwa wakati ule, usalafia wao sio wote, nataka msinielewe vibaya, si wote, wengi katika wao usalafia wao kidogo una matatizo, fihi dakhalun, Katika ile salaf, manhaj sahihi ya salaf, fihi dakhanun. Hawakukusudia hilo, lakini wale waliowalea ni kina nani? Kwa hiyo mambo yalipoanza mwanzoni wa miaka ya mwishoni wa miaka ya 80 na mwanzoni wa miaka ya 90 na hasa miaka ya 90, baadhi ya maulama waliposimama kubainisha upotofu wa fikra hizo na ubaya wa watu hao na jamaati hizo na kuwatahadharisha vijana wale ambao wameathirika na fikra za hao, fikra za kina Sayyid Qutb na kina Hassan al-Banna, ndipo maneno makali yalipoanza ya watu wa hizbi dhidi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, dhidi ya masalafi, wakaitwa jamia, madakhila, salafia jadida, kadha wa kadha, lakini matusi lengo lake ni tamfir. Kwa hiyo sunna iliyoletwa na hawa zikawa sunna hii ikawa tayari ina chembe chembe za ukhiwani, na ndio maana utaona kwamba si muhali au si jambo geni ukamwona mtu anajinasibisha na sunna na huku yeye ni tablighi. Kawaida tu kisema tablighi utamwona yumo naye katika kundi, lakini wakati huo ni ansaru sunna. Ukamwona mtu anajinasibisha na sunna, sunna yake yeye ni ya mwezi mwandamo na kupinga maulidi na khitma, lakini yeye ni mwanaharakati mkubwa kabisa wa kiikhwan muslimin na mfano wa makundi kama hayo. Kwa hiyo wakachota baadhi ya fikra tu katika sunna na katika manhaji sahihi ya salaf, wakachota tu baadhi ya mambo wakajipamba nayo, mingine yote wakafuata makundi mengine. Na ndiyo maana pia ikawa kutokana na ule mfumo wao waliokuwa nao, ikawa ni rahisi makundi mengine potofu kuingiza fikra zao na kuchota watu. Na hili pia mtaliona kwamba katika vituo vingi vya hao jamaa zetu Ansaru Sunna, ukiwatazama watu wa takfiri ndimo wanamorandaranda, makhawariji wanarandaranda humo, na humo ndimo wanapotokea, ima katika madarisi au katika misikiti au katika vituo mbalimbali. Kutokana na ule mfumo wao na vile walivyoathirika, hawakujengewa katika misingi iliyo madhubuti. Na nyinyi ni mashahidi, wengi wenu katika maduati nyinyi mmepita huko, na Allah tabaraka wa taala akawaneemesha kwa kuifahamu da'wa salafia, mkajikomboa kutoka huko mlikokuwa. Lakini humo matakfiri wamo, walikuwa makhawariji wale, matablighi wamo, lakini hivyo hivyo walikuwa Ansar Sunna wenyewe, watu wenye fikra za kina Usama bin Laden na kina Muhammad Ilyas Kandahlawi. Kwa hiyo tumetaja sababu za kupenya fikra hizi, tukaishia kwenye sababu za ijtimaia, sababu za kijamii. Tukaona marafiki waovu wanachangia kutia shaka kwa dhidi ya, yani kutilia shaka marjiia, wapi tutarejea Waislamu kwa pale kwa maulama, tukawa tumatia shaka wanawachuoni, tukawapa sifa zisizokuwa zao, sifa mbaya za kuwatweza. Pia mifumo ya usomeshaji, manahi dirasia pia inachangia. Hapa nataka nitoe maelezo kidogo, maana kijana nilisema nilikusudia kutaka kutoa maelezo kidogo kuhusu nukta hii. Ukitembea katika madaris hizi, madaris zinazoitwa za nidhamia, na hasa madaris za Ansar Sunna, mtu asije akasema mbona wawashambulia sana hao, kama wenyewe wanavyosema wanatushambulia sana. Sisi bayani yetu kila mmoja anapata haki yake anastahiki. Tukizungumza mashia tutawazungumza mashia kwa stahiki na ushahidi wa maduati wa salafia. Utakuta katika sehemu nyingi wanawazungumza hao mashia ni maduati wa salafia, wengine wote wamekaa kimya wenyewe. Misikiti wamefanya mabaraza ya mipira na kahawa, wakikaa wakizungumza mpira na kahawa, wakinywa kahawa zao, wakizungumza mipira na mambo ya siasa. Lakini dawa ya kupambana na watu hawa waovu utakuta wanaosimama katika hili, hasa katika wakati huu, katika nchi hii, ni masalafi. Kadhalika makhawarij, kadhalika makhawarij, kadhalika masufi. Sasa hivi Ansaru Sunna wameshughulishwa sana na miradi, mashule yamewashughulisha sana na mahospitali, mazahanati. Kwa dawa imesimama, vituo vingi vimekufa. Hili mkilipeleleza mtaligundua. Misikiti ilijengwa kwa wingi kabisa na taasisi za kheri zilizokuwemo hapa nchini, wamejengewa misikiti mingi tu, lakini hakuna dai wala hakuna dawa.
Na akiwepo dai, basi utakuta dai mwenyewe anafanya dawa kwa dhaifu ya hali ya juu, hakuna damu yoyote, hakuna mwelekezo yoyote, hakuna chochote, kumekufa. Kwa nini? Kwa sababu wameshughulishwa na miradi. Yale mashule si kwa sababu ya kutaka kuwakomboa Waislamu, kwa sababu ya kuingiza kipato, watu wawe matajiri, na wengine wametajirika. Sasa si kweli kwamba sisi tuwashambulia wao tu, bali tunawaelekeza wao, kwa sababu wakitazamwa kwa dhahiri wao wafanana na sisi, kiasi ambacho akisimama mtu Ansaru Sunna na Salafi waonekana wote kitu kimoja hao. Sasa nataka tuwafahamishe kwamba sisi na nyinyi tuko tofauti, na umma pia ufahamu kwamba sisi na wao tuko tofauti, tofauti kubwa tu. Ni makosa kwa baadhi ya watu katika watu wajinasibisha na dawa salafia, wasema wajua sisi sote sisi ahlu sunna, sisi wale hawajakuwa ahlu sunna, wale wanaotakiwa kwamba hawa ni ahlu sunna, wale wana uhizbia hawako sawa. Sema walikuwa waelekea kwenye usawa, lau kwamba wangekubali tu kwamba basi kweli haki ndio hii, usalafi ndio huu, khalas, ingekuwa ni jambo dogo sana. Ndio maana ni rahisi mtu kutoka kwenye Ansar Sunna akawa salafi, ila akiwa mutaasib, kwa sababu mandhari ni ile ile na madhari ni yale yale, lakini tunatofautiana katika mielekeo na namna ya kupeleka dawa zetu katika masala ya kiitikadi, na wapi tunarejea sisi katika mambo yetu, na mambo gani ya kutangulizwa, mambo gani ya kucheleweshwa. Lakini ukiangalia baadhi ya itikadi, mathalani uluullah, istiwaullah ala al-arshi na kadha, tunafikiana katika hayo, lakini bado kuna mambo mengi ya msingi ambayo wao wameyakiuka. Kwa hiyo ni lazima tuwaseme na ni lazima tubainishe, watu wafahamu. Kwa hiyo nikirudi katika nukta hii ya kuhusiana na manahiji dirasia, kwamba ukitembea katika hizo madaris na hivyo vyuo vya Kiansar Sunna, ukijaribu kutazama silabasi zao, namna zinavyomjenga mtu kutoka ibtidaia mpaka afika mathalan thanawia, marhala ya thanawia, hupati kitu cha kumfanya asiwe irhabi, illa an yarhamahu Allah wa yasimahu Allah min hadha alwart, min hadhihi alwarta, isipokuwa Allah atakapomrehemu tu kwa rahma zake, Allah akamwengaenga, akamchungachunga, akamnusuru. Lakini mtu asome kusoma vile alivyosoma katika silabasi ile, hawezi kupambanua baina huyu ni khariji na haya ni makala ya kikharijia, hawa ni makhawariji na hawa ni ahli sunna, hawezi kutofautisha. Bali kuna baadhi ya vyuo watu husomesha lakini hakuna syllabus. Nakumbuka mimi niliwahi kuwa mwalimu katika mahadi moja kiitwa Mahadi al-Faruq, ambayo ilikuwa pale barabara 19 Ansar Muslim Youth Center, na baadhi ya vijana hapa wapo, niliwahi kuwasomesha pale, wao ni mashahidi. Na kuna baadhi ya ikhwa pia wapo, tuliwahi kusomesha pamoja. Miaka kidogo imepita na wenzetu wameendelea, tumekuwa sasa ni maduati pamoja, lakini tuliwahi kusomesha pale na baadhi ya ikhwa wanafahamu kile chuo cha mutawassita na watu wasoma pale, lakini ilikuwa hakuna syllabus, hakuna. Wewe unaweza kuja na kitabu chochote pale ukasomesha ukaenda zako. Ni nani katika niliwasomesha anayekumbuka? Nikatoa mfano. Abu Ismail anaonyesha kidole. Niwasomesha nini pale mimi? Nahwu ni kitabu gani? Umesahau. Nani anakumbuka? Umesahau wewe. Sio nahwu alwadih. Nani ajua? Wewe pia ni katika hao? Ya kuandika tukija ubaoni pale naandika, ni muandika mjui kitabu gani? Nani anakumbuka mwingine? Wewe pia ulikuweko? Kitabu gani? Unajua na kitabu. Katika mushkeli mkubwa kabisa uliokuwepo pale kwa hakuna syllabus. Uweza ukaamua leo labda singesomesha Jurumia leo. Ngoja niache, ngoja nichukue Mutammima. Basi tuone ovyo ovyo tu. Kwa maana kwamba kama mtu muovu anakuja pale anaweza kuingiza chake anachokitaka. Hawathamini kabisa ile mahadi ya dini. Hata nakumbuka kuna akhi mmoja alikuja kutoka Mombasa, aliitwa kuja kusomesha pale. Akaomba akasema, naomba mnipe ile syllabus basi niangalie namna mnavyosomesha. Hamna. Sasa ukimwambia umudiri sasa tunataka syllabus ya chuo, sema taibu sasa nyinyi andikeni. Sasa sisi ndio wenye chuo.
Chuo si chako, na wajua malengo yako, kwa nini umeweka chuo hiki. Sasa kwa ufupi ni kwamba ukitazama hakuna kitu kitakachoweza katika syllabus zao na manahiji zao, kitu kitakachoweza kumzuia mtu asiwe hizbi. Hakuna kitu hicho. Hakuna kitu kinachoweza kumfanya kwa mujibu wa syllabus iliyopo asiwe takfiri. Hakuna kitu hicho. Kwa nini? Kwa sababu hawaipi ilmu ya dini kipaumbele. Na ndio maana ukifika katika madaris za dini ukilinganisha na mashule wanayoyajenga tofauti kabisa. Shule za pendeza, za ng'ara vizuri kabisa, mandhari safi, lakini madarisi, nakumbuka pale palikuwa pana ofisi ya mudarrisini, lakini wakati mwingine unaweza kaja pale ofisi, ofisi ndio store hiyo hiyo store, au sio Abu Sumaia? Unaweza kukuta mirundo ya amplifier nini imewekwa juu ya meza, meza ya mudiri, ndio store hiyo hiyo, kwa sababu kuja kudharau mambo ya elimu ya dini. Tuache sasa. Hizi manahiji dirasia hizi zina nafasi kubwa za kumfanya mtu awe mwema au muovu, ile syllabus uliyoiweka, kwa sababu pale umemwekea mtu msingi wa kupata elimu na maarifa. Sasa kama mtu hatasomeshwa aqida ya ahli sunna kwa usahihi, hatasomeshwa abwab za rudud ala almukhalifin, ikawa walimu hawafundishi watu kuwajibu na kuvunja shubha za mukhalifin, ikawa watu hawasomeshwi ule usalafia na misingi yake ilivyo, basi bila shaka mtu huyu akija, mtu yote mwenye fikra zake anaweza kuchukua watu. Na ndio maana alikuwepo pale bwana mmoja akiitwa Bahari, yeye hajasoma hata kidogo, hana elimu hata chembe. Yeye alitokea huko Mombasa huko, alikuwa yuko kwenye IPK na nini, mtu wa vurugu vurugu yani. Pamoja na upumbavu wake huo, ilikuwa kuna vijana wanasoma pale, lakini wako chini yake yeye, yani wana fikra zake. Yeye hajasoma, hata ukimwambia Qur'an hawezi kusoma. Aya za Qur'an yeye husoma Kiswahili kwenye msahafu wa Farisi, na aika darasa wakati mwingine, unajua hapa hapa ona hii dola hii, hana lolote anajua yeye. Tena asoma yeye anasemaje? Asoma Kiswahili. Lakini wale wanaosoma mutawasita wale, yeye awateka kimaarifa na akili. Kwa nini? Kwa sababu wale hawana mfumo wa kuwazuia kwamba wasiwe hivyo. Sasa matokeo yake ndio haya ambayo yanajitokeza katika matukio, yani mambo ya kilimwengu yanayoendelea. Watu wa fikra wanapokuja wanachota makundi katika marakizi zetu, kuchota makundi katika maahidi. Sikwambii hawa wafuasi ambao hawajasoma kitu. Ikiingia fitna utakuta watu wanazungumza maneno ambayo si maneno ya ahli sunna wal jamaa. Utakuta mtu ajinasibisha kwamba yeye ni mtu wa sunna, lakini Usama mwanamume bwana, mwanamume kweli kweli. Sasa huyu ana nini huyu, mbona hajielewi? Lau kama ingekuwa amesomeshwa misingi ya dawa ya salafia na silabasi yake aliyosomeshwa ikawa ni madhubuti, hawezi kuwa namna hiyo. Kwa hiyo katika vitu vyenye kuchangia ni hizi manahiji dirasia. Hapa ni katika upande wa dini. Katika upande wa dunia watu wanasoma secular katika mashule. Hizi elimu hizi Islamic knowledge hizi pia zimewekwa katika mfumo huo, fikra za kiikhwan muslimin. Kwa sababu utakuuliza ni nani aliyeweka syllabus hiyo? Nani kaweka? Ana fikra zipi? Utagundua jambo hilo. Kwa hiyo vijana wengi wanaoitwa wanaharakati wenye kusomesha elimu hiyo za elimu za Islamic knowledge huko mashuleni wana fikra za takfiri, wana fikra za makhawarij. Mimi nikitaka niwataje nitawataja, lakini kwa hapa Tanga wako na hajasoma dini kabisa, amekwenda kozi ile ya kusoma miezi mitatu si miezi miwili ya kusomesha dini, somo la dini. Hivi kweli waweza kusomesha Hashim, waweza kusomesha dini ukasomea kusomesha dini kwa miezi mitatu au mwaka mmoja labda? Haya ni dini ya vipi hiyo? Naam, sisikii. Kirinjiko na Ubungo Islamic ndio kusoma, kuna kozi hiyo. Sawa. Kwa hiyo hizi manahiji dirasia zinachangia, hazimjengi mtu kupambana dhidi ya fikra hizi chafu. Watatoa wapi mapambano hayo dhidi ya fikra chafu? Na wao wameacha manhaji ya salafu salih. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sababu zinazopelekea kuzalisha magengi ya kiirhabu ya kifikra. Najua maneno haya watayajadili sana, yanawaumiza sana, Watakaa, watajadili, watapanga, watafanya hivi, watageuza, watafanya talbisi, lakini si maneno yetu hayabadiliki, ndio haya haya. Wameyakubali ni haya, hawakuyakubali ndio hayo, na huo ndio ukweli. Sasa jambo la msingi ni watu wanapokosolewa ni kubadilika tu na kufanya lililokuwa na sawa la sawa, la sivyo tutakuja kujilaumu na kujuta katika mahali ambapo hapatastahiki, hapana nafasi ya kujuta wala kujilaumu, hakuna nafasi ya kujirekebisha. Kule Saudia walipoligundua hili, na wakati ule alikuwa anahusika na mambo ya mambo ya ndani ni Naif bin Abdul Aziz. Alisimama siku moja akazungumza, akasema balaa lote katika nchi hii limeletwa na Ikhwanul Muslimin. Kuanzia leo marufuku vitabu vya Sayyid Qutb. Miaka ile 2000 na ngapi hapo vikapigwa marufuku madukani vitabu vya Sayyid Qutb, lakini ilikuwa washachelewa kwa namna fulani. Ikawa ni tasfiyatu al-awraq la tasfiyatu al-afkar. Tasfia yani kusafisha makaratasi yasiwepo, lakini fikra tayari zipo. Kwa hiyo wakaacha kazi nzito kwa ulama ya kufanya tasfiyatu al-afkari, kusafisha fikra, brainwash ikafanyika. Walillahi alhamdu. Ikawa asielewa kwa kauli za wanawachuoni huelewa kwa bakora za mtawala, shari ikapungua. Sasa kuna asbabu ambazo nimeziandika hapo, na asbabu asiasia. Kuna sababu za kisiasa. Siku zote siasa bora yenye insafu inajenga mujtama mwema ulio na utulivu, wenye amani, jamii yenye kusaidiana ambayo imeepukana na mambo ya salbiyati katika fikra na kisuluki. Tumesema hapa inna siyasata ar-rashida al-adila al-munsifa tukawwinu mujtama'an saliha mustaqiran amina mutaawina khaliyan min as-salbiyati fikran wa suluka. Maneno haya yanapatikana katika al-irhabu wa ahkamuhu fi al-fiqh al-islami kama nilivyoashiria hapo chini. Kwa hiyo siasa ikipotoka, ikiwa chafu, ikapotoka katika mwenendo wake sahihi, ikawa imepoteza mwelekeo wa kuweka misingi ya amani, misingi ya kusaidiana baina ya mtu mmoja mmoja na baina ya jamii na jamii, kwa kile kiasi cha kupotoka kwake, basi kinakuwa siasa ile inalisha ghuluu, kutupa mipaka. Siasa ile inakuwa inajenga chuki na kujenga uasi. Kwa hizi siasa inaitwa demokrasi, hizi njia za zote hizi haziko katika insafu, na siku zote zinajenga njia za uharibifu katika mujtamaa, hasa katika nchi zetu hizi za Afrika. Watu huweka ile demokrasi kwa sababu ya kupata misaada tu, waambiwe kwamba na wao wafuata, lakini hakuna kwa kiasi kikubwa sana. Sasa haya yanazalisha fikra ambazo si nzuri, kwa sababu hujengwa matabaka. Kadhalika wadhaghtu siyasi bimukhtalafi wasailihi yusahimu fi tawallud linfijari ala jamii almustawayati, ule mbinyo, mgandamizo wa kisiasa kwa njia zake zote tofauti, kwa tofauti ya njia zake unachangia katika kuzalisha mlipuko katika viwango vyote, katika mustawa wote wa kimaisha kwa watu wote. Hujenga hilo watu wakiwa wanabanwa katika mambo kama hayo. Kwa hiyo irhabu ina asbabu za kisiasa kwa mustawa wa ndani ya nchi, nchi moja, kadhalika katika mustawa wa daula, kadhalika katika mustawa wa mtu mmoja mmoja. Na miongoni mwa sababu hizo ni hizi zifuatazo. Kuna nyingine nimeziacha nikataja jim at-tadyiq ala al-hay'at at-tatawwu'iyya. Moja katika mambo ya kusababisha kuleta ugaidi na kuleta tamarrud, fikra za uasi kwa watu, ni kuzibana, kuvibana vile vitengo vinavyohusiana na masala ya kujitolea katika kutenda kazi. Kwa mfano kama madarisi za kidini zajitolea, hakuna msaada wala mkono kutoka serikalini, zajitolea kujenga jamii katika maadili mema, itikadi njema, itikadi nzuri, maarifa mazuri, na kuweka maadili, hishma na kila kitu, bila msaada wowote kutoka kwenye dola. Alafu pamoja na hivyo, juhudi yao hiyo ikawa haithaminiwi, bali wakawa bado wanabanwa katika kila upande. Mambo haya pia husababisha kuleta tamarudi katika mujtamaa. Inna qiyama ad-dawla bisiyasatin khati'a ضد بعض الهيئات التطوعية ولو كانت هذه الهيئات وسطية المنهج وتعمل في المجالات السلمية فتعمل الدولة على تحجيم نشاطها فإن ذلك يؤدي إلى التطرف من قبل بعض فئات المجتمع. Dola kusimama kutekeleza siasa ya kimakosa dhidi ya vitengo hivyo vya kujitolea, ijapokuwa vitengo hivi viwe katika mifumo ya kati na kati na vinafanya amali zake kwa hali ya amani, ikawa dola inajaribu kudhibiti nashati zake, hilo linapelekea watu kuleta uasi na watu kufanya mambo ambayo si sahihi. Leo mathalan mtu alikuwa ajishughulisha na swala kusoma dini, amekaa asoma dini, pengine kashashindwa kusoma dunia yake, wameamua mwenyewe ngoja nikae kitako nisome dini. Sasa pale anaposoma dini, badala ya kupasaidia na kupaboresha, wewe waharibu. Pale panatoka watu wengine watakwenda kuwa vibaka, watakwenda kuwa majambazi, wengine watakwenda, yani watatokea watu ambao hawana mwelekeo katika maisha, ambao sasa hawa wataleta uharibifu katika jamii. Na sasa hivi kuwepo kwa madarisi za dini zinazosimamia katika mfumo ulio sahihi wa kuwafundisha watu imani ya kweli ya kumtambua Allah tabaraka wa taala, maadili mema, tabia njema alizozifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwepo wa vitu hivi ni vitu vya lazima katika jamii zetu hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ulimwengu ushafunguka, fikra zitaingia katika kila upande, twataka hatutaki. Leo watu hutembea katika mikono yao, kwenye mifuko yao wana simu smartphone, akijiunga kwa rahisi tu tayari yeye yuko ulimwenguni. Akimgonga Sheikh Google, basi fatawa zote zinakuja. Anaweza kufungua chochote cha dini na kisichokuwa cha dini. Anaweza kusoma chochote, wewe huwezi kumzuia, kwa sababu ukitaka kuzuia hilo utazuia na maslahi mengine ya watu wengine. Kwa hiyo mambo yamefunguka, kwa maana kwamba kuna infitah. Infitah hii iliyoko inaathiri katika jamii yetu kiitikadi, kitamaduni, kiimani, kitabia na kila kitu. Kwa hiyo huwezi kupambana nayo isipokuwa dini sahihi na manhaji sahihi ndio inaweza kufanya mukafaha dhidi ya vitu hivyo. Sasa vitengo kama hivi uwepo wake ni lazima tukiwa tunataka kuchunga maadili mema, tukitaka kuwalea watu waliokuwa na mwelekeo sahihi wenye ubinadamu, ni lazima vituo vya malezi kama hivi vya kielimu viwepo. Kama kuna makosa mathalan, mbona kuna watu 40 au 200 hapa choo kimoja, basi leteni msaada, jengeni vyoo 10, badala funga funga hapa, funga ondoa. Hamtasaidia, hamjasaidia hapo. Mbona hakuna jiko? Wajengeni jiko, sima pesa yako. Umeelewa? Sasa kufanya ile tadhyiqi katika upande huu ni kuzalisha vitu ambavyo la tuhmadu uqbahu, havitahimidiwa mwisho wake. Si kwamba ndio utauangamiza, utaua Uislamu. Uislamu haufi, lakini fahamu kwamba watu wanajenga kitu kisichokuwa, yani kitu cha hatari, kwa sababu kama hakuna udhibiti wa kimaadili chochote kinaweza kufanyika, na dini inawachunga watu katika hilo, na hasa watu waliokulia katika manhaj na mfumo ulio sawasawa. Tukisema haya haina maana kwamba hairuhusiwi kufanya muraqaba na kufuatilia, je, hapa panafanyika kitu gani? Watu kweli wasoma dini hapa, au hapa kuna mpango wa watu kusafirisha madawa ya kulevya na mihadarati mbalimbali, au kina kitu gani? Kufanya muraqaba huo sio tatizo, kwa sababu watu wana namna nyingi bwana, wanaweza kutaka kupitisha yao kupitia mgongo wa dini. Tayib. Kadhalika katika vitu vyenye kuchangia ni almumarasatu alamniyatu alkhatia, vitendo vya kiusalama vya kimakosa katika jihadi za amni. Mumarasati za amni ambazo zimevuka mipaka katika baadhi ya nchi, kama vile kukamata kamata watu kiholela ovyo ovyo na kuwaadhibu wale waliokamatwa pasi na makosa na kumlazimisha lazima sema, taja, hali kama hizo, au kuwazuia watu wake kuweka vizuizini na kutokuwepo hapo waadami tafriqi, ndio sawa sawa, sio waadami alfariqi, rekebisho ikataa, waadamu tafriqi baina man yumarisu alunfa wa man la yumarisuhu Na kutokutofautisha baina ya wale wenye kutaka kutumia nguvu na kutaka kutufanya uharibifu na wale ambao hawako namna hiyo. Yani ikawa wewe hutofautishi yoyote tu, maadamu kavaa kanzu basi ndio huyo huyo, maadamu aswali aswali basi ndio huyo huyo. Ikawa wewe watumia nguvu katika hilo. Haya ni katika mambo ambayo yufdhi nahwa alfikri alirhabi fi albaladi, yanapelekea katika fikra za kiirhabi katika mji, katika nchi. Sababu huyo tayari mbona mimi nadhulumiwa, ninakosa gani mimi? Mbona mimi sina makosa yoyote? Sasa tayari ushamwadhibu, ushamtia kilema, ushafanya hivi. Kwa hiyo baadhi ya mumarasati za amniya alkhatia ndizo ambazo zinapelekea katika hali hii. Katika vitu vyenye kupelekea katika masala ya irhab, ugaidi, ni riayatu dawla lilfuruqi tabaqiyya baina fiati almujtama'i, ni dola kutazama, kuangalia dola tofauti za kitabaka baina ya watu wa jamii hiyo. Ikawa watu waangaliwa ima kimadhehebu, wewe madhehebu gani ndio wanapewa kipaumbele. Kama wewe katika madhehebu hao utawekwa chini. Wewe dini gani? Watu wakawa waangaliwa kidini, taasisi za kidini zikawa zaangaliwa, hii ya dini gani na hii ya dini gani. Ikawa wengine wapewa kipaumbele, wengine wawekwa chini. Watu wakaangaliwa kwa kuwatazama ukanda na akalim, kwamba wewe watokea kanda ipi, watokea pwani au watokea kanda ya ziwa au kanda ya kusini au watoka visiwani au watoka wapi, wewe watoka Pemba au watoka Unguja. Hivi ni vitu ambavyo vinasababisha, ni vitu vibaya kabisa vyenye kusababisha hatari katika mujtamaa, vinasababisha ugaidi. Hata kama vitatumikia maslahi kwa wakati fulani, lakini madhara yake yatakuwa ni makubwa mno ambayo hutaweza kuyazuia. Indama yatakawanu fi lmujtama tabaqatani mutabayinatani ihdahuma aqaliyatun ghaniyatun hakima tatamattau bitharawati albaladi والأخرى أغلبية فقيرة منبوذة لا تجد ما يسد حاجتها الأساسية، فإن ذلك مدعاة للجوء أفرادها إلى التطرف والعنف لإثبات وجودها ومقاومة الشعور الدونية بالشعور الدونية ومقاومة الشعور بالدونية. Wakati katika jamii inapokuwa imepatikana makundi mawili, tabaka mbili zenye kutofautiana, mfano likawa kundi moja katika tabaka hiyo ni chache lakini tajiri, afu ndio wanaotawala wao, wanatumia tu utajiri na mali na rasilimali za nchi mathalan, na jingine ndio kundi kubwa la watu lakini mafakiri, wametupwa, hawapati cha kuziba ile haja yao, haja zao za msingi, hata matumizi yao ya kila siku na kula yao kila siku na mahitaji mengine kama matibabu hawapati. Jambo hili linapelekea kwenye kuleta irhabu na tatarruf katika mujtamaa. Kwa hiyo sababu za kuleta irhabi na ugaidi si dini peke yake, hata mambo ya kisiasa pia yanachangia kujenga makundi ya uasi, makundi ya kigaidi. Tukisema maneno haya hatuhamasishi kwamba watu wafanye hivyo, bali inakuja kimaumbile tu, mtu anataka kuthibitisha kwamba mimi si mnyonge. Kwa hiyo anataka kufanya mukawama liithbati wujudi, ili athibitishe kwamba mimi pia nipo, natakiwa nitambulike. Kadhalika anafanya mukawama kwa kule kuhisi ule unyonge alionao kwamba mimi naonekana mnyonge, kwa hiyo mimi si mnyonge. Kwa hiyo hivi ni katika vitu vile vile vyenye kusababisha al-irhab. Miongoni mwa asbabu za irhabu katika siasa, katika mustawa al-fardi, mustawa wa mtu mmoja mmoja, katika kuna vitu vinasababisha irhab kama hubu sulta, kupenda utawala na kupenda madaraka. Ikawa mtu hataki kuondoka kwenye kiti, amekaa pale hataki. Wengine wanamwambia toka, anasema sitoki. Mara watu waanza kupigana, sikia watu 200, watu 1000 wamekufa. Nini? Kwa sababu mmoja tu ataka lazima aendelee kutawala, au anataka lazima aingie kwenye madaraka. Kama mathalan yuko nje, lazima aingie pale, hata kama watu milioni watakufa. Hubu sulta. Kwa hiyo iko tayari kutengeneza watu, kuweka mamluki, kununua dhimam, akahonga, akatia rushwa, akaweka watu na wakafanyika matendo makubwa, wakatishwa watu, wakauawa, lakini ili mradi bwana mkubwa atawale. Katika ile sera ya Kiyahudi, alghayatu tubarriru alwasila, lengo linaweza kusababisha njia, hata njia kama itakuwa ni chafu, lakini maadamu itufikisha katika lengo, tutaitumia njia hiyo. Waislamu hawana kitu namna hiyo. Yuko tayari aseme uongo, yuko tayari kutukana, Yuko tayari kuiba, yuko tayari kuua, yuko tayari kufanya hivi, ili mradi afikie kwenye lengo. Kuna watu wana sera hizo kwa sababu ya hubu sulta. Kadhalika katika vitu vyenye kusababisha irhab, asayu liijbari daula ala taghyiri siyasatiha fi qadiyatin min alqadaya, ni watu kwenda mbio na kutoa juhudi za kuilazimisha serikali ibadilishe siasa yake katika baadhi ya kadhia miongoni mwa kadhia zilizopo. Hatukubali, lazima hii, lazima itoke, isiwepo, lazima iwepo, lazima kadha, lazima iletwe, vitu kama hivyo. Katika kufanya ijbari kwa daula ni katika vitu vyenye kusababisha irhab, kuleta hofu kwa watu, kuleta uharibifu wa mali, kuangamiza watu, kuangamiza mali, kuvunjiwa heshima na mengineyo. الرغبة في الحصول على اعتراف رسمي من قبل الدولة المنظمة أو الجهة الداخلية التي تقوم بالأعمال الإرهابية. Kadhalika katika vitu vyenye kusababisha hiyo irhab ni kupendezesha, kuleta mapendekezo ya kuwepo utambulisho rasmi kwenye daula au kwenye vyombo vya ndani ya nchi, utambulisho rasmi wa zile jamaa na baadhi ya makundi ambayo yanajihusisha na amali za irhabi, makundi ambayo hayako katika msimamo wa sawasawa na mwelekeo wa sahihi, ima kiitikadi na siasa au katika itikadi tu au siasa na mengineyo. Alafu wakawa wanataka kutambuliwa rasmi kwamba wao wanatambuliwa kirasmi katika kueleza mambo yao, na hali ya kuwa wao wana irhabia katika sura zote tulizozitaja hizo au moja katika sura hizo. Kufanya hivi vile vile kunasababisha irhab. Ukishamtambua kwamba huyu yuko rasmi, basi itakuwa ushampasisha afanye matendo anayotaka. Zazaatu al-amni wal-istiqrari fi al-balad, katika vitu vyenye kusababisha kuleta irhabu katika miji ni kule kutingishika kwa amani katika nchi. Amani ikitoweka ikawa hakuna jeshi, hakuna serikali, hakuna udhibiti, hakuna vyombo vya usalama vinaweza kudhibiti watu, nchi yote ile, basi hakutakuwa tena na amani, kutakuwa na irhab. Silaha zikishaingia mtaani, watu, mtu anaweza akaja dukani kwako na AK47 nakwambia pima unga hapa, unga wa dona, na bunduki akakushikia unga wa dona, basi nini? Kwa sababu tayari kuna zazaatul amni. Sasa haya yote tumeyataja, lakini hatukuyataja ili tutoe taarifa ya habari kwamba watu wajue kuna hiki. Nadhani mnafahamu hali hizo, lakini pengine hamkuweza kufahamu kwa mtiririko na kukusanya mambo. Pengine yule ana hili na yule ana lile, mwingine ana lile. Sasa nimeamua kuyakusanya yale, lakini sasa lengo ni kujua ni namna gani tutaweza kupambana na hali hii. Sisi ni maduati, tutaweza vipi kuweza kuilinda dini yetu? Tutaweza vipi kuilinda misimamo yetu, kuwalinda vijana wetu na ndugu zetu dhidi ya fikra hizi, dhidi ya hali hizi? Hili ndio jambo kubwa kabisa na ndio msingi wa semina hii, kwamba sisi tunalingania, tukapanda mimbar, tukapanda majukwaa, tukakaa mbele, tukazungumza, tukakaa na watu, watu wakataka fatwa, wakatuuliza maswali kuhusiana na dini yao. Vipi tutaweza kupambana na hali hii? Nadhani itakuwa, sijui, wallahu aalam, itakuwa katika hii nchi yetu itakuwa ni semina labda ya peke yake. Sidhani kama kuna watu walifikiria kufanya kitu kama hiki. Naomba Allah tabaraka wa taala atie baraka na aweke kheri ndani yake, kile kilichofikiriwa na kukusudiwa kitimie, na pengine ikawa ndio nusura kwa Waislamu. Tutaweza kupambana vipi na hali hii? Kwa hiyo kuna namna mbili. Kwanza kuna turuqul wiqaya, njia za kujilinda, kwa sababu kama maradhi hayajaingia, kuna namna ya kuweza kuyakinga maradhi yale yasiingie, illa yasha Allahu taala. Alafu yakiingia sasa ujue tiba gani, na kuna kinga za muda mfupi na kinga za muda mrefu. Sasa njia ya kwanza ni turuqu, tusema ni turuqu alwiqaya, njia za kukinga. Moja katika njia hizo ni nashru alilmi shar'i ala almanhaj sahih, ni kuitawanya na kuisambaza elimu sahihi, uelewa sahihi wa elimu ya dini, uelewa uliokuwa katika mfumo sahihi. Kuieneza elimu ya kisheria ni elimu ya dini kwa mfumo ulio sahihi. Wa hathu nnasi ala hadha alkhairi alazim, Na kuwahimiza watu juu ya kheri hii kubwa, kwa maana kwamba tukitoka hapa, nadhani kabla ya hapa pia ilikuwa ndio hivyo hivyo, lakini baada ya hapa tunatakiwa tuwahimize sana watu sana juu ya umuhimu wa kujifunza katika dini, umuhimu wa Muislamu kuitambua dini yake na kuwatambulisha wasiokuwa Waislamu Uislamu sahihi. Huenda kufanya hivyo Allah akawapa hidayah wakaushika Uislamu wa sawasawa. Kadhalika wale ambao tayari wako katika hali hiyo wanatakiwa watoe juhudi kwenye kusomesha. Pamoja kwa mazingira ni magumu, hali ni ngumu, lakini tutulieni tuwasomeshe watu dini, elimu yenye manufaa. Hii ni moja katika njia za kukinga matatizo haya. Jamii yoyote ambayo haina elimu ni jamii duni yenye kudharaulika, isiyo na maana yoyote, na haiwezi kufikia au kufikia malengo yake katika usahihi. Hivyo ni kidunia, katika dini ni aula. Na ndio maana ndani ya Qur'ani na Sunna kuna ayati nyingi katika dhammu ljahli, katika kuutukana na kuusema vibaya ujinga na kuwasema vibaya wajinga. Kwa hiyo maduat ila Allah, walinganizi, waalimu na wengineo katika ndugu zetu, tujitahidini katika hili. Kadhalika, kitu cha pili ambacho tunatakiwa sisi tuwe nacho ni tasfiyatu lmujtamai min shawaibi lkufri washirkiyat walbidai walkhurafat, ni kuhakikisha tunafanya tasfia, tunasafisha jamii kutoka kwenye zile chembe chembe na ukoko wa ukafiri na shirki na mambo ya khurafati na bid'a. Watu watoe juhudi kubwa katika darasa zao kukemea mambo haya. Kwa mfano, kuna vitu vingi vinasababishwa na al-irhab, inakuja pia vile vile kwa sababu ya ushirikina. Leo mfano katika nchi hii kuna janga la kuuawa na kukatwa mikono na viungo maalbino. Wewe nadhani sababu yake nini? Shirki billah. Ni shirki billah. Ushirikina umewapeleka watu katika hali hiyo. Waganga wa kienyeji na wapiga ramli ndiyo chanzo cha mambo haya. Kwa hiyo mahali popote pale utaona labda kwenye migodi kidogo pale wanachimba chimba madini au kuna shughuli fulani, utaona waganga wa kienyeji na mikoba yao wako wengi, kwa sababu wajua kwamba wale wanaochimba madini hawana isipokuwa watarejea kwao, kwa sababu ya zile itikadi walizokuwa nazo za kishirikina. Ni washirikina kupita kiasi. Sasa leo ushirikina uko katika kwa wachimba madini, ushirikina uko kwa wachezaji mpira, ushirikina uko kwa wanasiasa, ushirikina uko kwa matajiri, ushirikina uko kwa mafakiri, ushirikina kila mahali. Na wote hao wanarudi kwa waganga wa kienyeji, wavuvi baharini, shirki imejaa. Kazi ni nzito sana. Mtu atasema sasa tutasoma tauhidi mpaka lini? Huyo ni mwenda wazimu, zuzu, hafahamu, usimsikilize wewe. Sasa haya mauaji ya albino au kuwakata viungo maalbino na kadha wa kadha, hili janga hili sababu yake ni shirki, shirku billah. Sasa jamii lazima ieleweshwe katika haya, na serikali kuendelea kuwalinda na kuwakingia vifua hawa waganga wa kienyeji. Hawa wajua hawana vibali, kwa hiyo watafutiwe leseni na nini hivi. Hii funga katika nchi za Kiislamu, vitu hivyo funga kabisa. Kwanza ukikutwa unafanya shawadha, basi wewe tayari ushatangaza, ushachuuza maisha yako. Shawidh ni sahir, na leo wachawi ni wengi sana, kwa sababu kila anayepiga ramli ni mchawi, kila anayefanya ramli, anayempigaji ramli ni mchawi, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man iktabasa ilman min an-nujum iktabasa ilman min as-sihri zada ma zada, atakayechota elimu katika elimu ya unajimu, huyo amejichotea elimu ya uchawi, atazidi kuwa mchawi kwa kadiri atakavyozidi kujifundisha elimu hiyo. Kuna watu ni wanajimu wa kimataifa, kwa maana kwamba ni wanga wa kimataifa, wachawi wa kimataifa. Sasa kuendelea kuwapa vibali watu hawa ni kuendeleza al-irhab, kuendeleza ugaidi. Kwa hiyo lazima maduat ila Allah wasimame kufanya tasfia katika jambo hili, billati hiya ahsan. Tarbiyatu aljaili an-nashii ala al-aqidati as-sahiha wal manhaj as-salim, kuwalea watoto wanaokuwa sasa Generation ile ambayo ndio inakuwa kizazi hiki, kizazi kipi ambacho kinajitokeza hivi sasa. Haina maana kuwapuuza wazee kwenye akida iliyo sahihi majumbani na kwenye madaris na sehemu mbalimbali. Watoto watakiwa walelewe katika mazingira hayo na mfumo na manhaji iliyosalimika. Jambo la nne, qiyamu duati salafia biwajibihim ad-da'wi. Katika mambo yenye kusaidia ni kuhakikisha maduati wa dawa salafia wanasimama kutekeleza wajibu wao wa kidawa. Tumezembea sana, dunia imetushughulisha sana, maslahi yametushughulisha sana. Sisi na jamaatu Ansar Sunna na jamaati nyinginezo tuko tofauti katika masala haya. Sisi tunatamayiz na wao. Sisi katika da'wa yetu tufundishwa sana namna ya kusomesha watu ilmu na kuwalia watu katika ilmu na kufanya da'wa. Ni mmoja umepewa mshahara au hukupewa mshahara, kuna posho au hakuna, na hakuna takriri kwamba lazima ukienda huko kwenda dawa uje na ripoti na nini. Hakuna kitu hicho. Fanya da'wa lillahi rabbil alamin. Sasa tutekeleze wajibu wetu. Kweli dunia inatuhitajia, kuna watu wako chini yetu, tuna masuhulia, na hakuna jiha maalumu ambayo au sehemu kitengo maalumu chenye kuwadhamini maduati salafia wa da'wa salafia au tulabu ilmi. Lakini pamoja na hayo tusirudi nyuma, tutekeleze wajibu wetu ambao uko juu yetu, wajibu uliopo juu yetu wa kidawa. Jambo la tano, muraqabatu almurabbin min alabai walmudarrisin ala tasarrufati auladihim wa talamidhihim, ni kuchunga walezi. Walezi wanatakiwa wachunge sana, waangalie sana walezi kama baba, yani wazazi hao na walimu, waangalie vitendo vya watoto wao na wanafunzi wao. Wanatakiwa mtu alichunguze jambo hili kwa karibu kabisa. Ahlul ilmi pia wametoa fatwa, je, mtu anaweza kuichukua simu ya mke wake, ya mtoto wake na akaikagua, au itakuwa ni tajassus? Sema naam, huo ni wajibu kufanya hivyo. Leta simu yako, waikagua kuna nini ndani yake, aangalia nini, awasiliana na nani, imekuwaje na nini. Lazima ufanye muraqaba mtoto wako, na hasa wale ambao pia katika wamepata ibtilaa katika majumba yao, kuna madishi na kuna kadha kadha ma TV, watakiwa wajue watoto wao waangalie kitu gani. Kama ikiwa wameshindwa kabisa kuwazuia, lakini iliyokuwa la sawa ni kuwazuia kabisa. Na ndio wenyewe wanasema kama kule Europe, hasa Uingereza na baadhi ya nchi, wale watoto wa malord hawaangalii ma TV kabisa, wala madushi hawaangalii, kwa sababu wale ni watu wamekaa maalum kwa ajili ya kuzichezea akili za watu na kuzisarifu kupeleka kule wanakotaka wao. Leo ni maafa mangapi yamepatikana kupitia vibanda hivi vya kuonyesha ma TV, kuonyesha mipira, kuonyesha kadha, movie na vitu gani. Watoto wangapi wameharibika kupitia hivyo, na wengine wameharibika mbele ya baba zao wakitazama television na vitu gani. Watu watapika, lakini watafanya haraka haraka, kwa sababu baada ya muda fulani kutakuwa kuna movie fulani. Hapo hakuna mashauriano na mtu tena, na Waislamu wanafanya hivyo. Sasa muraqaba ni lazima uwepo, uchunguze, uiangalie nyumba yako, uangalie watoto wako katika hali hizo, ili uwalee watu katika malezi yaliyokuwa sahihi. Jambo la sita, tahsinu almujtamai dhidda alafkari alhaddama bimani alistima'i an almunharifin wa nahi aljulusi anhum ma'ahum wa adami akhdhi alilmi anhum wa tahdhiri an-nasi anhum ashadda at-tahdhir. Katika vitu ambavyo vinatakiwa maduati wa salafia wavipatilize ni kuikinga jamii hii. Ilikuwa ni kazi ya serikali na mataasisi makubwa makubwa yale ya kiserikali na mengineyo, wahakikishe wana uhami mujtama dhidi ya fikra mbovu, kwa kuzuia kusikilizwa watu wapotofu. Lakini utajuaje kwamba huyu ni mpotofu wakati wewe mwenyewe hujui sahihi ni ipi, kwamba hii ni fikra potofu, wakati ile sahihi wewe mwenyewe huijui na uko kwenye upotofu? Ikawa wewe kwa sababu madhehebu yako wewe au msimamo wako ni kitu fulani, kwamba sisi ni hivi na wale ni vile, yani ukaifunga ule pia ni ugaidi na wa kifikra. Ikawa umefunga ile akili yako kutaka kujua kwamba haki iko vipi. Kwa mfano leo utakwenda katika baadhi ya misikiti, labda utakuta watu wanakunuti, kisha kunuti baada ya ile salat alfajr, kishamaliza dua baada ya swala kwa pamoja, na mengineyo, katika mambo ambayo hayajathibiti katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuuliza kwa nini wafanya hivyo, sema wajua sisi mashafi, wajua sisi Mashafi. Akili yake yashaifunga hapo hapo kwamba sisi mashafi, basi tutaruhusiwa kufanya hivi. Haya, hivyo hivyo ukisogea mbele katika mambo mengine, mathalan utaona mathalan mtu Muislamu, mke wake, watoto wake hawavai Kiislamu, hawana jalabibi, hawana chochote. Mbona binti yako yuko hivi? Wajua sisi sio Ansari, eh? Sisi sio Ansari. Ansari wao. Sasa yani kuna upumbavu wa kifikra ambao umewekwa kwa watu, wakajiwekewa mipaka na wao wakakubali ile mipaka bila kutaka kujua usahihi ni upi. Ni jambo lipo. Au watu katika maharusi yao na shughuli zao, utakuta harusi yafanyika mambo maovu kabisa yaliyochupa mipaka. Na vipi mbona fanya? Wajua sisi sio Ansari. Au mtu akifanya, mbona wewe wafanya harusi yako kiansari wewe? Yaani ule Uislamu ule watu wana tafsiri tofauti, kwa sababu tayari washaharibiwa fikra zao watu. Ule Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakawa hawautaki kuutambua. Sijui wallahu aalam sababu gani zimepelekea hali hii. Sasa jamii inatakiwa idhibitiwe dhidi ya fikra chafu kwa kuwasikiliza, kwa kuwazuia watu kuwasikiliza waliopotoka, wapotofu. Sasa ikiwa wewe hujalitambua hilo, huwezi kujua, wewe mwenyewe hujajitambua, huwezi kumtambua mwenzio. Sasa ikiwa wale hawajatambua, sisi tufanye kazi ya kuwatambulisha kwamba hii ni fikra chafu, huyu ni mpotevu. Tusiwache tu watu wakazungumza. Ikawa sasa wewe ukizungumza fulani ana fikra potofu, haiko sawa, na huyu naye bwana kazi yake kusema mashehe tu, kazi yake kusema mashehe wenzake tu. Unafahamu hiyo hali ipo. Wewe usiogope lawama hizo. Kuna watu wanaogopa lawama hizo, kubali, lakini simama katika usawa. Hili si la sawa, huyu katika upotofu. Mtu anasema hata huyu pia, na huyu pia. Na wengine wakiambiwa hivyo waona kwamba husda, husda, haona husudiwa. Husudiwa vipi? Kama una hoja lete katika hadhira hoja zako, safisha mazingira. Na kweli wengine wafanya hivyo kwa uhasidi, akawa mtu humsema mwenzake kwa sababu ya uhasidi aliyokuwa nao, uhasidi huko. Lakini si kila anayekosolewa kwamba sasa afanywe husda. Na bwana mashekhe bwana, wakaingizwa hata wasiokuwa mashekhe pia ndani yake, wakafanywa kuwa ni mashekhe. Mashekhe bwana, kwa kuhusudiana. Mpaka ikafika leo ungekuwa uhasidi ni bidhaa ya uza sokoni, basi ingekuwa wateja wake mashekhe. Yote haya ni kutaka kuweka vizingiti vya watu wasikosolewe. Utakosolewa bwana kwa hoja na kwa dalili, na yeyote aliyekosea. Sisemi hayo kwamba sisi hatukosi. Mtu akikosea anatakiwa arekebishwe. Kama ni kwa uzuri anaweza kufahamishwa. Haikuwezekana mambo yafanyika hadharani, mtu ameleta inhirafu, anatahadharishwa hadharani. Kama ana akili atajirudi, hata sema oh, mbona hawakunifuata, mbona hawakunipigia simu. Ndiyo, hakuna wakati wa kukupigia simu, wasemaje kuhusu hili? Taibu, kosa basi rudi nyuma. Ujalie umevunjiwa heshima, basi rudi nyuma. Pamoja na kweli katika kufata watu na kuzungumza nao kuna uzuri, lakini wakati mwingine hakuna wakati huo. Sasa ni kupeleka tu makombora mbele ya safari. Alafu yeye kama ana insafu, ana akili timamu, ataona kweli jamaa, katika hili mimi nimekosea, wanaosema yale ni kweli. Sasa kule kukataa ni dalili ya kwamba hata wewe pia ni hasidi. Unafahamu? Kwa hiyo katika mambo ya msingi kabisa ni kukataza jamii kuwasikiliza watu munharifun, kadhalika kuwakataza watu kukaa nao watu hao, kukaa na watu wa aina hiyo, kwa sababu wanaharibu. Waona mtu anatembea na mtu ana fikra za takfiri, fikra za kikhawariji, usishangae baada ya siku mbili tatu kama yeye amekuwa khariji. Tumesoma kidogo tu katika darasa ya Sunan ya Abi Daud, tumeona haya. Kadhalika adamu akhdhi alilmi anhum, kutokuchukua elimu kutoka kwao, kuwatahadharisha watu usisome kwake huyo, yeye afaa kusoma kwa fulani, haifai. To sasa ataka watu wote wakasome kwake, pengine ikaja fikira hiyo, wewe sema haifai, kama haifai ndiyo yafaa, kama yafaa kweli. Lakini wajua bana, mimi sitaki maswali hayo, maswali ya fitna. Waanza sasa hapo na wewe kuteleza.
Toa nasaha zile unazozijua, zungumza kitu unachokijua kwa insafu. Usitake kuwatweza watu na kuwaporomosha kwa sababu fulani ana markazi yake kule, ikawa ona kama vile akushinda watu waenda kwake, alafu wewe watumia njia ile sasa kutaka kumtweza yule. La, basi makusudi yako sio dini wewe. Kama uko katika haki, sema alhamdulillah, ndugu yetu yuko katika haki, ana juhudi, Allah mbarik, chukueni elimu kutoka kwake. Na kama kuna jambo la kutanabaisha, sema illa, pengine kosa lilokuwa nalo si la kutahadharishwa moja kwa moja, ila ana jambo fulani hili si jambo la sawa, tunatarajia jirekebishe. Unafahamu? Lakini kama mrengo wake umekwenda kabisa, umepinda kushoto huko, sema wazi kwamba haifai kuchukua ilmu kutoka kwake. Jambo hili jamaa si jipya, haya ni mambo yana asili na asili tangu na tangu. Maimamu wakubwa wakubwa wakina Al-Hasan Al-Basri, wakina Muhammad bin Sirin, kina Abu Qilaba Al-Jarmi, kina Imam Ahmad bin Hanbal, kina Abu Ishaq Al-Isfiraini na wengi katika wanawachuoni. Abu Ishaq Al-Isfiraini ilikuwa yeye anawatahadharisha watu dhidi ya Al-Baqillani, Abu Bakr Al-Baqillani, msichukue elimu kutoka kwa Baqillani. Na Baqillani akimwona Isfiraini amekuja akimbia, hakai. Watu wakawa wanamkimbia katika majlisi yake. Lakini ilikuwa Baqillani ana maalumati mengi sana Abu Bakr. Wakatoka watu katika nchi za magharibi huko Morocco na sehemu nyingine, wakaja wakasoma kwa Al-Baqillani. Miongoni mwa hao ni Abul Walid Al-Baji. Abul Walid Al-Baji alisoma kwa Al-Baqillani, kwa wanafunzi wa Baqillani au Baqillani mwenyewe. Kadhalika Muhammad ibn Tumarti kutoka magharibi huko wakasoma kwake. Kitu gani kilitokea? Sema mimi ndio nikachukua ile balagha yake tu, alikuwa ana balagha huyo, basi wakaenda wakasoma kwake. Wakati huo mambo haya yakiendelea kule magharibi, dola iliyosimama ni Daulatul Murabitin, dola ya Ahli Sunnah wal Jamaa katika madhhab ya Maliki, itikadi na madhhab ya ibada, watu wote katika hii hali hiyo, Daulatul Murabitin. Muhammad bin Tumarti aliporudi akawa ameunywa uasharia kutoka kwa Al-Baqillani, akaandaa jeshi kupitia babas barabira wale, akakusanya wakamunga mkono, wakawapiga Ahli Sunnah wal Jamaa vita vikali mpaka daula ya tauhidi wakaiangusha, Daulatul Murabitin. Wakashinda, wakasimamisha daula ya Kiashaira katika nchi ya Morocco, ikawa inaitwa Daulatu Almuwahhidin. Faasau madhhaba Malik ayyama isaa, wakaiharibu kabisa madhhabi ya Malik, ikawa wao ni Ashaira. Nini? Kwa sababu ya kusoma kwa watu waovu, watu wenye itikadi potofu. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanaathiri katika mujtamaa, moja ni kukaa na kuwasikiliza na kuchukua ilmu kutoka kwa watu waovu. Wa tahdhiru nnas anhum ashadda at-tahdhir, naweza kusema anhum au minhum, kuwatahadharisha watu na watu hao, tahadhari kali kabisa. Mtu asione unyonge akajisikia ubaya kwamba tablighi wasemwa wenyewe wana juhudi kweli kweli bwana, sasa kila siku bwana maneno ndio hayo hayo, maikhwani wasemwa, jamaa Ansari Sunna wasemwa, basi ikawa wewe wapata kiungulia kwenye nafsi waumia, sasa kwa nini yasemwa fulani? La, hii ni katika milango ya dini. Makhawarij watandikwa kila walipo, kwamba sasa hawa bwana kazi yao Waislamu wenzao tu, kwa sababu ikiwa husununa mumahadatun min ad-dakhil, hatari yake ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya ndani. Jambo la saba, tarsikhu al-aqidati as-salafiyya wal manhaj as-salafiyyi as-sahih ala an-nashi'in biwasitati al-manahij ad-dirasiyya والثقافية العامة pia vilivyo الخاصة ووسائل الإعلام والمؤلفات الصغيرة والكبيرة وغير ذلك من الشؤون التي تتصل بالمجتمع. Kusafisha, kukita, kupandikiza aqida ya salafia iliyo sahihi na manhaji sahihi kwa watu wenye kukua sasa kupitia mifumo, katika kupitia syllabus za usomeshaji, kupitia katika manahi za dirasa, kupitia katika hii mitaala iliyowekwa katika usomeshaji, ni lazima ibebe kiasi cha kutosha misingi ya aqida. Kwa mtu anayesoma katika vyuo vya Ahli Sunnah wal Jamaa asomeshwe ile misingi ya aqida, thalathatu al-usul, al-qawaid al-arba'a, al-usul as-sitta, usul al-iman, kashf ash-shubuhat au kitabu at-tauhid, kashf ash-shubuhat, al-aqida al-wasitiyya. Na kabla ya hapo kuna mfano kitabu kama Fathul Majid, al-Aqida al-Wasitiyya, At-Tadmuriyya, Al-Hamawiyya Al-Kubra, At-Tahawiyya, kitabu chasomeshwa hapa cha Al-Imam Al-Muzani, Sharh Sunna, Sharh Sunna Imam Al-Barbahari, Sharh Sunna Al-Humaidi, Aqidatu Ar-Raziyaini na vitabu vingine vya Ahli Sunnah wal Jamaa. Mtu asoma inakuwa ile manhaji ni mukathaf bikutubi al-aqida. Lakini unaweza ukasoma vitabu vyote hivyo ikawa usifanikiwe katika jambo lako. Moja katika hilo, sababu zinazopelekea katika hilo, kwanza, ikiwa hakuna muraatu tadarruji, hakuna kuchunga ile kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hakuna kufuata viwango. Na haya ni matatizo yapo katika madarisi nyingi sana. Mtu anaweza kaingia leo msikitini paka kaa siku mbili tatu, mara kafungua kitabu asomesha al-Irshad ila sahihi al-i'tiqad. Huyu kaanzia wapi mpaka kafika katika al-Irshad? Katokea wapi huyu? Au tayari Nunia Kahtani, huyu katoka toka vipi mpaka kafika huku? Sasa matokeo yake ukimwambia yule anayesomeshwa, hebu soma na wewe hapo, alafu usikie radi zinazotoka hapo na maguruguru, hamna kitu. Sasa lazima taasili iende kwa tadaruji, kuchunga muraat, na ndio yale maneno walakin kunu rabbaniyin. Ibn Abbas anasema arrabbani huwa alladhi yurabbi an-nasa min sighari al-ilmi, kutoka elimu ndogo kwanza wanaanza na watu kutoka chini. Unamwangalia mtu kiwango chake pale alipofika. Mtu hajaanza kusoma Qur'ani, hajaweza, tayari ushafungua darasa kubwa, Riyadhus Salihin, Bulughul Marami, ajua kusoma Qur'ani huyu unamsomesha tayari, amsomesha huko mbele tafsiri, huyu ajua qaida, japokuwa alqaidatu albaghdadiyya au alqaidatu nurani, ajua huyu. Sasa elimu ipi tukosomesha wewe hapo? Wasomesha dini wewe kwa maana kwa taasili au mihadhara? Taratibu za usomeshaji mihadhara ni taratibu za Ansaru Sunna. Kwa masalafi watakiwa wabadilike katika mfumo huo. Kwa hiyo tarsikhi katika masomo ya aqida na manhaji salim kupitia durusu na mifumo ya madarasa. Mtu amekuwa katika Ansaru Sunna miaka 20 hajui kitabu hata kimoja katika vitabu vya dini, kwamba hiki kitabu Thalathatul Usul hebu soma, hajui. Sasa huyu alikuwa siku zote afanya nini? Kazi yake kumbe siku zote amsikiza shekhe kwenye darasa, aenda na kitabu chake pale, haelewi chochote. Utaratibu huu unatakiwa kubadilishwa. Manhaji ziwe ni muassal, ziwe zina tadarruj, zina muraat wa tadarruji katika kusomesha. Kwa hiyo aqida ipitishwe katika njia hizo, katika manahiji dirasia na thakafa ya amma, na kadhalika kutumia wasaili al-i'lam, media hizi kwa uandishi. Kama ikiwa kuna nafasi watu kutumia redio, redio itumike kama inavyotakiwa. Kuna nafasi ya kuandika katika majalla, majalla iandikwe. Hakuna hata makala binafsi, hakuna basi vitabu, hata kwa njia za magrupu haya ukaeneza ujumbe WhatsApp, Facebook na mingine pengine na mingine ambayo kuna mingine ambayo ahlul ilm wametahadharisha mtu achukue tahadhari, lakini ukatumia wasaili kama hizi katika kufikisha ujumbe, wasaili al-i'lam wal muallafat, na kwa njia ya vitabu, tungo zile as-saghirati wal kabira, vikubwa na vidogo, wa ghairi dhalika min ash-shu'uni allati tattasilu bil mujtama, katika vitu ambavyo vinaungana na mujtama, na sio kwa hayo katika vitu ambavyo vina mafungamano na mujtama na jamii. Kwa hiyo inatakiwa ujumbe ufike na tarsikhi ya aqida ifanyike. Hii ni katika mambo yenye kusaidia kupambana au kulinda jamii isivamiwe na gonjwa la ugaidi wa kifikra na ugaidi wa kivitendo. Ikhtiyaru ثامنا اختيار المدرسين السلفيين ذوي الكفاءة والقدرة العلمية على تحقيق الاستفادة من هذه المناهج الدراسية. Wachagua waalimu wa kisalafi wenye uwezo wa kielimu katika kuthibitisha, katika kuitimiza upatikanaji huu wa faida kupitia manahiji hizi dirasia. Inawezekana silabasi yako ikawa ni nzuri kabisa, utaratibu wako ni mzuri kabisa, lakini ukaleta mwalimu pale hizbi, ukamleta mwalimu pale khariji, mwalimu ni istihza ahli sunna, anafanya izdira, na pengine akawa amepewa ulimi wa kuzungumza, ana ufasaha au ana maalumati, lakini munharif katika manhaji yake. Huyu atapoteza watu wote kama sio wengi wao, atapoteza wengi katika hao kama ikiwa atashindwa kuwapoteza wote. Sasa masalafi wanatakiwa hili walichunge sana, na kama hakuna budi basi watu wafanye amali kwa kadri ya istitaa. Kwa mfano, katika markazi yako wewe una wanafunzi 40. Sasa unaona kwamba mimi niko peke yangu, wanafunzi 40 nitawasomesha vipi? Lakini kuna jamaa yangu yule pale Ngoja nikamchukua, lakini hizbi yule bwana, lakini ngoja ningemsaidiana naye hapa. La, basi badala ya kuweka 40 weka 20, usimlete yule. Tumefahamiana? Tusiwe ikawa kama ndio namna ya kujipa udhuru katika hili. Kwa hiyo kuwatafuta mudarrisin as-salafiyin wenye uwezo wa kufanya mathalan, hakuna sasa, pambana sasa utoe watu kama alivyofanya Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala. Sheikh Muqbil aliingia rajulan wahidan farida, ahatahu au ahatatuhu shuhubu lightirabi, kaingia katika mji peke yake, wahidan faridan ahatatuhu shuhubu lightirabi. Maneno ya mwenye tabaraka dhul ula wal kibriya, sio? Nimechukua tu kama iktibasi ya maneno. Kaingia peke yake, lakini aliweza kwa muda wa miaka 20 na kadhaa kubadilisha jamii, akatoa mudarrisun, muallifun, akatoa makhutaba, alwaidhun, kadha, akatoa tulabu alilm, mtu mmoja tu, idha sahhat an-niyya, miaka 20. Lakini kuna watu walitakharraji kabla yake na bado wako hai mpaka leo, hawana japokuwa nusu ya mwanafunzi katika wanafunzi wake. Khairi hii alikuja kuiharibu Hajuri, Yahya al-Hajuri, jazahu Allahu ma yastahiq. Vuruga vuruga kabisa yale aliyojenga Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi, lakini mazala alkhairu baqiya. Kwa hiyo kuwachagua walimu wa kisalafi wenye uwezo wa kuweza kutengeneza au kupitisha manhaji hii. Kwa hiyo kama uko peke yako, jenga watu, tumia wakati wako mwingi kujenga watu watakuja kusaidia. Usiangalie sasa hivi, angalia mbele, utaona mambo yanayofunguka sasa. Yafika wakati sasa wewe unaelekeza tu, watu wanafanya tamfidhi, juhudi inakuwa mahalia, mara inageuka inakuwa inatanuka, inakwenda mpaka inaenea kwa watu wengine. Lakini usiwamakinishe watu wa ahwa katika kufanya tamfidhi jambo hili, uharibifu wao ni mkubwa sana, na hili limetokea katika nchi mbalimbali, hata Saudi Arabia limejitokeza hilo kama nilivyotangulia kueleza. Lakini walillahi alhamdu kwa ile nafasi waliokuwa nao ahlul ilmi, maana wakati ule, wakati wa Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh alikuwa ndio mkuu wa Jamia Islamia, na kupitia utawala wakati ule mtawala kabla ya hapo alikuwa ni Malik Faisal, yeye alikuwa akiwapenda watu wageni. Sasa wale mashekhe wote walichukua, walete, lete Madina, lete Maka, lete Riyadh, ingiza, somesha na nini, wakawa wanasomesha wakiwa wadhania vizuri tu, lakini matokeo yake hayakuwa mazuri, wakawa baki salafiyuna ni ghuraba. Lakini ahlul ilmi pia wakasimama kidete katika kuchambua hili. Kazi imefanyika kubwa sana, lakini alhamdulillah dawa iko wazi, iko dhahira. Wa khasira hunalika almubtilun. Jambo la tisa, tahyi'atu alajwa'i almunasiba litulabi alilmi wa tashili iqamati almughtaribina minhum wa iqamati albaramij an-nafi'ati lahum. Jambo la tisa katika mambo ambayo yanaweza kusaidia kupambana na ugaidi wa kifikra na wa kihisia katika kueneza elimu ni kuyaandaa mazingira yenye kunasibiana na tulabu ilmi, watu wenye kutafuta elimu. Yani kwa maana kwamba inatakiwa sasa hivi tukae na tutafakari namna ya kuwasaidia matulabu ilmi na mazingira yao ya usomaji, ili watu wasikate tamaa katika suala la kusoma, ili watu wasirudi nyuma katika masala ya usomaji. Mazingira ya elimu yaandaliwe, sehemu za kusoma, sehemu za kulala wanafunzi, vitabu, chakula, yani vitu kama hivyo vitakiwa viandaliwe, tusikurupuke. Ikawa mwenyewe umekwenda kukodisha huko chumba chako, una vyumba vyako viwili, kimoja walala wewe, kimoja ndio madrasa. Si sawa, si sawa, si mazingira ya usomaji huu hayo kwa nchi hii. Unaelewana? Kwa kuyaandaa mazingira kwa ajili yenye kunasibiana kwa ajili ya wanafunzi na kusahilisha ukazi wa wanafunzi wageni katika wao na kuweka utaratibu na barnamiji zenye manufaa kwa wao. Maana inawezekana ukawa wanafunzi tayari mazingira wako nayo mazuri, wanafunzi wamekuja, kula kupo, kulala kupo, walillahi alhamdu, watu wana mabiriani, lakini barnamiji haiwezi kuleta manufaa kwao, wawapotezea watu muda wao tu. Hili nalo ni tatizo. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vitasaidia ni kuhakikisha tunaandaa mazingira ya taalimu kwa wanafunzi wetu.
Pamoja na kwamba ni jambo gumu, na hasa ukizingatia kwamba masalafi hawana mafungamano na vitengo vyovyote vya misaada hapa duniani. Watu wafanya mambo yao wenyewe kwa wenyewe tu, washikana humu humu tu, bwana toa hiki, bwana toa hiki, bwana mimi sina, toa mbili, wewe toa moja, toa hivi. Ndio hivyo mambo yanavyokwenda, kuganga njaa. Lakini pamoja na hivyo, takiwa tujipinde, tujitahidi, tuyaandae mazingira katika hali hiyo. Ashira, nimeandika sabian kwa makosa Rabtu shababi wa tulabi alilmi maa ulamai ahli sunnati alkibar باحترامهم وقراءة كتبهم وشروحاتهم واستماع أشرطتهم وعدم افتيات عليهم. Ni kufungamanisha, kuweka mafungamano baina ya vijana wanafunzi, baina yao na maulama wa ahli sunnah wal jamaa, wale maulama wakubwa. Kwanza kwa kuheshimu hao wanawachuoni na kusoma vitabu vyao na shuruhi zao, ushereheshaji wao na ufafanuzi wao, na kusikiliza ashrita zao kama ni kanda zao au CD zao kuzisikiliza, na kuto kujitanguliza katika fatwa dhidi yao. Kwa maana ya kwamba tukisema tujenge mawasiliano haina maana kwamba tugawe namba za Sheikh Fauzani hapa, kila mmoja atakiwa ampigie Sheikh Fauzani azungumze naye. Ndio hiyo ndio mawasiliano na ndio kujenga mafungamano na maulama. Si maana yake. Ni kuandaa vijana katika kuwalea vijana katika mazingira au katika hali ya kuwatambua hawa maulama, kutambua ule uwepo wao na kutambua manzila yao walionayo, na vile vile kuheshimu nafasi walionayo, kuweka makana yao katika kama waliowekwa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, makana ya ulama, nafasi zao. Kadhalika kuwafungamanisha vijana na watulabu ilmi kwamba wao hawana nafasi ya kuwatangulia hawa wanawachuoni katika mambo yanayojitokeza. Mtu akasema mimi naona hapa si sawa, naona sawa hivi. Wewe waona nani? Wewe nani? Itafika wakati utasema indi ana ara kadha au itafika, lakini bado wache wakati utakwambia. Usijitangulize mbele mbele ukajifanya wewe mufti. Hadithi iko wazi hapa. Sasa haya ni matatizo makubwa katika mujtama kama yasipotibiwa mapema. Watu wakajifanya vijogoo, lakini vijogoo vinapokuwa vingi na usiku nao huharibika, sio? Kwa hiyo watu watakiwa wajitambue na wawatambue wanawachuoni, wasitambue nafasi zao. Kwa hiyo katika usomeshaji pia, iliyo bora kabisa, wewe unapotaka kusomesha matni mathalan ya aqida, matni ya fiqhi, basi chagua sharhi ya mmoja katika ahlul ilmi, maelezo yake aliyoyatoa, labda sharhi Ibn Uthaymeen, sharhi ya Al-Fawzani mathalan. Na walillahi alhamdu, maulama wetu wametoa juhudi kubwa. Mimi sijaona juhudi hii walioifanya wanawachuoni wa ahli sunna katika mazama hizi, sijaona kwa wanawachuoni wote katika kusherehesha ilmu ya salaf kwa sauti, kadhalika kuandika. Ukifuatilia utaiona kila ambacho akijua wewe ni kitabu cha ilmu, basi ahlul ilmu wamekifanyia khidma, vitabu vidogo na vikubwa. Sasa Allah ametutosheleza sisi kwa maulama wa ahli sunna. Unataka kusomesha tafsiri, chukua tafsiri ya Ibn Kathir uiweze, chukua Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen pia ametoa tafsiri, somesha kwa kadiri, pita mule alimopita yeye. Una haja gani basi kutafuta fi dhilali alquran? Watafuta nini huko? Na tayari huku tayari ushatoshelezwa wewe. Kwa hiyo jambo la kufunganisha maulama, kufungamanisha maulama na tulabu ilmi na shababu ni jambo la msingi. Ikawa sasa yafika mahali mtu ataka kujua maulama wasemaje kwenye hili, wanawachuoni wetu wasemaje katika hili, wanatoa maelekezo gani? Na akishaambiwa ahlul ilmi wametoa maelezo haya na haya na haya kwa mujibu wa dalili hizi na hizi, khalas. Hatutaki kusema kwamba wanafunzi na matulabi ilmi wawe katika taklid, la, lakini watufanyie kazi aya wa idha jaahum amrun min al-amni au al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Dhammun dhalil kwa munafiqina na wengineo katika munharifin, ambao jambo linapojitokeza jambo lolote la hofu au la amani, wao hukimbilia haraka haraka kulisema na kuliparamia.
Allah anawaambia basi si wangelirudisha hilo kwa mtume na kwa wale waliokuwa mamlaka miongoni mwao au wale waliokuwa na ilmu miongoni mwao, wangalitambua hilo. Wale ambao wanaweza kulifanya istimbathi katika wao, yani maulama, wangempa ufafanuzi, la, aya hiyo inahusiana na jambo kadha, aya hiyo inahusiana na hali hii, si katika hali hii, katika hali hii kuna aya hii na hadithi hii. Maulama wanaweza kufanyia hivyo. Kwa hiyo wangerudisha mambo kwao. Hili ndio jambo kubwa kuliko kumpigia simu huyo mwanachuoni. Na inaweza kawa mpigie simu, lakini wewe huku na yako mingine mbali na yale waliokuwa nayo wanawachuoni. Kwa hiyo kuwajenga vijana, kuwapenda na kuwaheshimu ahlul ilmi katika ahlus sunna, lakini kwa kusoma vitabu vyao na shuruhi zao, kusikiliza ashrita zao. Ashrita za wanawachuoni ni nyingi. Mfano Silsilatul Huda wan Nur ziko zaidi ya 900. Sasa wewe wapata muda gani wa kusikiliza kaseti za kina Sha'rawi, Silsilatul Huda wan Nur ya Sheikh Al-Albani? Asikiliza hizo kama utazimaliza. 900 kila siku usikilize moja, ni miaka mingapi? Miaka mitatu hiyo. Sio? Miaka mitatu wasikiliza tu wewe, kila siku wasikiliza. Wamsikiliza Albani tena wasikiliza kufanya taqyid. Faida zimo. Sikwambii Ibn Uthaymeen na ashrita zake kila namna, vitabu vya lugha, vitabu vya aqida, vitabu vya fiqh, vitabu kadha, umezisikiliza mpaka wasikilize hao waongo wakubwa qasasun. Sikiliza wale. Alhamdulillah, Sheikh Ibn Uthaymeen yuko fasih, yuko wadhih lugha yake. Kina Sheikh Saleh Ali Sheikh, sikiliza durusi zao mufida. Utapata wakati gani kuwasikiliza munharifin? Kuja kuna kina Al-Fawzani, kina Sheikh Muqbil, kina nani, rahmatullahi alayhim wa hafidha Allahu al-ahya minhum. Kwa hiyo fanya irtibat baina al-shabab wal ulama ni jambo muhimu sana. Labda tumalizie nukta ya mwisho ambayo itakuwa ni turukul ilaji. Sasa tiba, njia za kufanya matibabu ikiwa maradhi yameingia katika mujtamaa. Nitakwenda haraka haraka katika tiba. Ikiwa maradhi yapo, yatakiwa wakati huo zisomwe nususu na zifundishwe nususu za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea ukubwa wa uharamu wa damu za Waislamu na mali zao na heshima zao, yani kuwafundisha watu utukufu na ukubwa wa kulinda damu za watu, kwamba haifai kumfanyia kumuua Muislamu wala yule asiyestahiki kuuawa katika wasiokuwa Waislamu, kwa sababu si kila mtu auawa kwa sababu eti huu kafiri wamuua. Katika Uislamu hakuna jambo hilo. Kwa hiyo inatakiwa maandiko yasemwe, yani aya zitajwe, hadithi zitolewe, kauli za wanawachuoni waliosimama sawa sawa wasomewe watu kwamba jambo hili halifai, haifai hata kumfinya mtu kwa ukucha, haifai. Itakuwa hiyo ni dhulma umemfanyia, wachilia mbali kuimwaga damu yake. Ndio wakati wa kuelezwa mambo hayo ili Muislamu ajue hishma na ukubwa wa damu ya Muislamu na mwanadamu mwingine ambaye hastahili kumwaga damu yake. Na damu ya Uislamu ina thamani kubwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Umar anasema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatufu bilkaaba wa yaqul ma atyabaki wa atyaba rihiki ma a'zamaki wa a'zama hurmataki walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatu almu'mini a'zamu 'inda Allahi hurmatan minka, la hurmatu almu'mini a'zamu 'inda Allahi hurmatan minki, naam, min malihi wa damihi wa an nadhunna bihi illa khaira. La hurmatu almu'mini, kwa itakuwa malihi wa damihi wa an nadhunna bihi illa khaira, au an la nadhunna bihi illa khaira. Nadhani kutakuwa kuna, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, au Abdullah bin Umar, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufu Kaaba, anasema ma atyabaki, ni uzuri ulioje wako na uzuri wa harufu yako, ni ukubwa ulioje wako wa heshima yako, ha? Na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad katika mkono wake. Heshima ya Muislamu ni kubwa zaidi mbele ya Allah kuliko heshima yako. Utukufu wa Muislamu mbele ya Allah ni mkubwa zaidi kuliko wewe Al-Kaaba. Mali yake Muislamu, damu yake, na kumdhania Muislamu, kutokumdhania Muislamu isipokuwa kheri. Hii ni athar au ni hadithi ameipokea al-Imamu Ibn Majah Hapo chini imeweka Ibn Majah, pana taa, hiyo taa iondoshe. Katika neno Majah hakuna taa, ni ha tu. Kwa imeandikwa kimakosa. Kwa Ibn Majah, na amesahihisha Al-Albani rahmatullah alayhi katika Sahihu Targhib. Wa nadhara Ibn Umar ila al-baiti au ila al-Kaaba, na Ibn Umar radhiyallahu anhu siku moja aliitazama al-Kaaba, faqala ma a'zamaki wa a'zama hurmataki, ni ukubwa ulioje katika ukubwa wako wewe na heshima iliyoje katika heshima zako. Walmu'minu a'zamu hurmatan 'inda Allahi minki, na muumini ana heshima kubwa mbele ya Allah kuliko wewe, yani kuliko Kaaba. Kwa maana ya Kaaba pamoja na heshima naye atakafanya ujasiri wa kwenda kuivunja Kaaba, lakini Muislamu ana heshima kubwa kuliko, yani damu yake ina thamani kubwa kuliko hiyo Kaaba. Kwa hiyo ile nusus na mafunzo ya kuwafundisha watu kulinda damu za watu na heshima zao ndio jambo linalotakiwa, ndio dawa ya kuzuia mambo haya. Jambo la tatu ni kufundisha elimu, talabu ilmi shar'i inda almu'tamanina fi dinihim wa manhajihim, kutafuta elimu ya kisheria. Kutafuta elimu ni tiba, ni kinga na ni dawa. Kutafuta elimu au kueneza elimu ni kinga na ni dawa, lakini kwa watu wenye kuaminika katika dini zao na mifumo na manhaji zao. Lianna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Athari akhrajahu Muslim fi sahihihi muqaddimati sahihihi. Jambo la tatu, arrujuu ila ahli alilmi alkibari alladhina shabat lihahum fi nusrati sunna walmanhaj alsahih la siyama inda nuzuli an-nawazil, kurudi kwa ahlul ilmi wakubwa ambao ndevu zao zimetoka mvi, ndevu zao zimeota mvi katika kuitumikia sunna na manhaji iliyosalimika. Watu wameishi katika jambo hilo kwa muda mrefu, wakisomesha, wakitoa fatwa, basi kurudi kwao ndio tiba katika maradhi hayo. Jambo la nne, al-akhdhu ala aidi almujrimina walirhabiyin, kuzuia mikono ya watu waovu na mujrimin. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumemaliza, kwa nitamalizia na hii fatwa ambayo iko mbele yetu. Mtu anafahamika kwamba huyu ni mujrim na anapanga njama za kiuovu. Mathalan nikuulize, wajua kwamba kuna mtu fulani, ushapata habari kwamba mtu fulani ni jambazi, na wewe una mali yako, na ukasikia taarifa mathalan, au ukamuona mtaani anarandaranda akiangalia angalia, mara kapita kenda huku, mara karudi kenda kule, na ni mtu anafahamika kwamba huyu ni jambazi. Tayari ushaona ishara kwamba hapa mimi au jirani yangu anaweza kuvamiwa. Mimi nakuuliza kwa lillahi kabisa, wewe wafanyaje kama katika nchi kama hii mathalan, unajua kwamba hawa ni majambazi, watakuja wana silaha, unahisia hivyo japokuwa kwa 40%. Ha? Watu wa taarifa kituo cha afya au wapi? Polisi watafuta nini? Wewe wafanyaje? Waenda kwa mganga kwanza. Wapi? Soma tahuti. Kwa yote mtakwenda polisi. Ha? Na wewe ufanyaje? Utapanga kikosi chako.
Hapana. Nitolea hadithi ya Mtume sallam.
Yes, wewe.
Ondosha uovu kwa mkono kama naweza, kama siwezi nitasema.
Utaondosha vipi?
Ndio kama naweza nitaondosha, kama siwezi nitaongea, kumwambia yule ambaye kwamba pengine anatakiwa au anapangiwa njama au kulichukia hivyo.
Au utachukia kama utachukia, nachukia sana majambazi.
Ikibidi naweza kusema nitamwambia, sheikh wangu jiandae kukimbia.
Utamwambia wewe, anani? Yeye utamwambia wewe. Duka lako ndio liko hapo, nyumba yako pengine na ahali yako. Sasa jamaa wanarandaranda, wanatafuta namna ya kuweza kupanga mipango utakuvamia. Ushajua wewe, wakimbia, wafanyaje?
Fanya mudafa.
Unafanya vipi?
Unaweza kufunga haraka haraka nikakimbia.
Unakimbia na mali zako, sio? Watu watakuja watavunja wao. Ala kulli hali, hata hao wanasema mataghuti, watakwenda polisi. Tafuta namna, atapiga ripoti, bwana hapa mimi kuna watu siwaelewelewi hapa. Nini hiyo? Ni kule kuizuia mikono ya watu waovu isifanye kazi zake, wasifanye uovu. Au watembea barabarani, sio kuna kipande fulani kuna maharamia, na kweli wakaribie, waona watu wale wamesimama, ingia watoka kwenye vichaka. Ala kulli hali ni kwamba ni lazima mtu atafute njia za kuweza kupambana na uovu huu. Na kwa haraka haraka mtu yote tukimshika huko mitaani ukimwambia atakwambia mimi nitakwenda kutoa ripoti polisi. Maana sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida tu. Zamani watu wapigana ngumi huko alafu wapelekwa kwa wazee wanasuluhishwa. Siku hizi polisi utakwenda kulipa. Atakayetangulia ndio huyo huyo. Kwenye yeye anaweza kupiga akakugaragaza akakung'oa meno afu akimbia zake polisi. Fulani kanipiga. Huyo atakuwa ndio mshtaki, mlalamikaji, na yule atakayekuja mwisho atakuwa mshtakiwa. Sasa ala kulli hali, ahlul ilmi wanawachuoni wetu ambao sisi tunatakiwa tuwatangulize wao. Wao wana fatwa katika hili. Sheikh Muhammad Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala aliulizwa, suila fadilatu Sheikh Saleh Al-Fawzani عن حكم التستر على الخلايا الإرهابية فأجاب بقوله لا يجوز التستر على من يبيت شرا للمسلمين. Aliulizwa Sheikh Al-Fawzani kuhusiana na hukumu ya kuwaficha wenye chembechembe za irhab, kigaidi, wana fikra za kikhawariji, wana fikra mbovu. Akaulizwa kuhusiana na watu wa sampuli hiyo, faajaba shekhe, akajibu biqauli, kwa kusema la yajuzu tasatturu ala man yubitu sharra ala man yubitu sharra lilmuslimin au yubayit sharra lilmuslimin, yubayit, kwa yule ambaye haifai kumsitiri yule ambaye anapanga njama mbaya kwa dhidi ya Waislamu, bali yajibu ala man alima bihalihi an yukhbira anhu, bali ni wajibu kwa yule anayejua hali yake kumtolea taarifa. Ni wajibu kwa yule anayejua hali yake kutoa ripoti, hatta yaslama almuslimuna min sharrihi, ili wapate kusalimika Waislamu na shari yake. Arrajulu alladhi kana maa aljamaa, yule mtu ambaye alikuwa pamoja na jamaa, alladhina qalu, ambao walisema ma raaina mithla qurraina haulai, hatujawahi kuona watu wabaya mfano wa wasomaji wetu hawa, wana matumbo makubwa, wanakula sana. Wanawasema kuna watu walikuwa wakiwasema vibaya maswahaba. Sasa yule sahaba aliyekuwa pale, kuna sahaba mmoja akasikia habari ile, dhahaba wa ablagha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wewe mbea, wewe nafiki, wewe mnoko wewe, akamwambia hivyo. Akaenda akamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yunkir alayhi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpinga, bal nazala alwahyu bitasdiqihi, isipokuwa wahi uliteremka kumsadikisha yeye. Faidha kana hunaka khaliyatun fiha khatarun ala almuslimina wa fiha sharrun ala almuslimin fayajibu iblaghu ulati alumuri anhum, kutakapokuwa kuna watu ambao wana chembe chembe, kuna chembe chembe za hatari dhidi ya Waislamu na kuna shari dhidi ya Waislamu, itakuwa ni wajibu kumfikishia mtawala kuhusu wao, liyakhudhu aidiyahum, ili wazuie mikono yao, wayakufu sharrahum anil muslimin, na wazuie shari yao dhidi ya Waislamu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Haya yanapatikana katika Alfatawa Shar'iyya fi alqadaya alasriyya, fatawa ya Sheikh Ibn Uthaymeen iko katika kitabu hicho ya Sheikh Al-Fauzan. Kwa hiyo usiogope kuambiwa yule mbea, yule jasusi, yule kadha. Ikiwa wewe waogopa kuibiwa shati lako, haraka haraka wakimbia huko, vipi kuhusu damu za Waislamu na wengine wasiokuwa na hatia? Na kwa sababu hii ikawa baadhi ya maulama wanatuhumiwa kwamba ni majasusi, vibaraka, kwa sababu wao walikuwa hawanyamazii munkari kama huu. Unafahamu? Kuna wanachuoni wanatuhumiwa. Mpaka kuna kijana mmoja alikuwepo Patanga, alisoma kule Boraska, nimemtaja hapa asubuhi, aitwa Abdurrahman Baguma. Alikuwa anazungumza, anasema masalafi wote majasusi hao. Anasema vipi bwana? Anasema wewe shangaa hilo. Yo Muqbil mwenyewe jasusi mkubwa. Ibn Uthaymeen, Albani, hao watu waovu, majasusi wakubwa hawa. Yaani anatuhumu kwa ubaya kabisa wanawachuoni. Na anapanda juu ya mimbari akatukana akasema maneno kama haya. Sasa ikiwa Ibn Uthaymeen ni jasusi, Albani jasusi, Muqbil jasusi, wewe kwamba jasusi ni maana yake wewe kuna athari gani kwako? Sasa hebu tazama, alafu yale matatizo yanavyowarudia wao wenyewe. Wao wamsifu Ibn Baz jasusi, yeye ni kipofu tangu mdogo. Kwa jasusi yule, wala hujui jasusi nini, kazi yake kusoma, amesoma maisha yake na kusomesha.
Alafu yule aliyekuwa jasusi wamuona ni shekhe. Nani asiyejua kama Osama bin Laden alikuwa jasusi wa Marekani? Nani asiyejua hilo? Labda mtu mwehu asiyefuatilia mambo. Katubia. Katubia. Kuna uhakika ulikuwepo. Ulikuweko walipotangaza toba. Sasa mbona hamfanyi uadilifu? Huyu ambaye hahusiki, hajakuwa hata siku moja, kipofu wa watu, ha? Wamtuhumu kwa jituhuma hilo kubwa. Huyu wenu huyu ambaye alikuwepo huko, mjaribu kumnasua na kumtoa kwa nguvu zote, mna uadilifu gani? Kwa hiyo sisi tutasema kwamba kwa mujibu wa dini yetu, wala si kwa ajili ya kujipendekeza kwa watu fulani na watu fulani, na wala hatuogopi. Twalizungumza jambo la dini yetu, atakayefurahi atafurahi, atakayekasirika na akasirike. Ikiwa wewe ni sunni salafi, unakubali dawa salafia, basi njia hizi tulizozitaja ni katika njia zinazopelekea kupambana dhidi ya fikra hizi chafu ambazo zinaurudisha nyuma Uislamu. Sasa leo niambieni, madarisi ngapi zimefungwa? Watu wangapi tayari washaanza kubadilisha misimamo? Watu wangapi wanaishi kwa hofu kwa sababu ya vitendo ambavyo la tuqaddimu wala tuakhir, a'mal irhabiyya ijramia, ambavyo havileti manufaa yote, na wengine wamekimbia. Huyo ni mtajo kijana au Abdurrahman Baguma amekimbia. Sasa wewe wapigana jihadi wakimbia nini? Uende wapi? Ndio haya tunayozungumza kwamba ule ni uongo tu, sio kwamba watafuta shahada, uongo tu, na kutaka kuleta fitna baina ya Waislamu, na wengi katika wao hutumiwa ili kwa lengo la kuwatafutia sababu Waislamu na kuwaangamiza. Allah atuhifadhi, ahifadhi damu za Waislamu na mali zao na heshima zao, na uhifadhi Uislamu, autie nguvu Uislamu, aturuzuku sisi vijana wa Kiislamu kuweza kuupigania Uislamu na kukubali kusomeshana dini, tukaifahamu dini yetu ili tuweze kuifikisha katika jamii yetu, tuvilee vizazi hivi katika mabadiliko ambayo yanaridhisha na mridhisha Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha la yughayyiru biqaumin ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wengine maswali yao, tuuliza maswali ya ndoa, mwanamke na mwanaume uwanjani, pigana busu, fanya. Naona kama amekwenda mbali kidogo katika maswali. Kuna kitabu cha tafsiri kinaitwa Safwatu Tafsiri, kinafaa kusomesha, hakifai kwa sababu kinajenga misingi ya Sharia, cha sabuni hicho. Je, vijana wetu tunawaandaa vipi hadi waweze kuwa maduaa? Tunawaandaa kwa kusomesha, watakiwa wasomeshwe sana na wao wapewe moyo wa kuvumilia juu ya kusoma. Barakallahu fikum. Inshallah tutakuwa pamoja baada ya maghrib na muhadhara wa alhizbiyya wa atharuha as-sayyi fi ad-da'wati ila Allah.